Ombe tu, naomba tuvumilie. Nitaongea naye tu, yataisha yote haya.
Shemeji, jaribu sana kuongea naye, nakuomba chonde chonde tusaidie kwa hilo. Maana hapa, yani hapa kijijini kwetu sisi wenyewe hatuna hata uhuru hata kidogo sisi wenyewe.
Nitaongea naye tu, nitajaribu hivyo hivyo, kwa sababu hata mimi pia najitahidi kuongea naye, yani naongea naye kadri ninavyoweza, lakini nashindikana. Lakini kwa hili nitajaribu kuongea naye.
Basi mimi nakuomba shemeji, naomba nisaidie kwa hilo.
Sawa shemeji yangu, usijali.
Sawa bwana. Haya, asante sana.
Aya, karibu nyumbani.
Ah, sawa, haina shida.
Aya.
Haya.
Halo. Habari yako baba? Sisi wazima. Hatujambo, tumeamka. Ila baba, shemeji yako ndio anayeumwa. Shemeji yako anaumwa sana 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 sana. Amepasuliwa jicho. Kapasuliwa jicho. Ah, baba ni makubwa. Ni mengi mno. Babangu haya ni makubwa. Kwa kweli ni makubwa, hayawezekani. Hatuwezi kuongea kwenye simu yote yakaisha mwanangu. Mimi nakuomba uje, ukipata ruhusa huko kazini kwako, mimi nakuomba uje. Uje tu hapa nyumbani mwanangu, tuyaongee. Ni sawa, ni muhimu kazini, lakini nakuomba uombe kazini, njoo hapa kwanza nyumbani. Hili tatizo ni kubwa mno, kwenye simu haliwezekani mwanangu. Baba. Sawa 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 sawa. Haya, asante asante. Haya, asante.
Mheshimiwa. Pole na majukumu bwana. Ndio. Sasa mheshimiwa, ule mpango wa mradi wa maji unakuwaje? Si umeshakaa sawa bwana ule mpango? Wale wazungu wameshaidhinisha kwamba pale ule mradi ule mradi wa kitongoji wa maji ule. Mheshimiwa Maziku, acha uoga bwana, saini mkurugenzi pale bwana, tupate maisha bwana. Tunapiga pasu kwa pasu, usiogope, usiwe moga. Wewe msukuma wapi ndugu yangu? Tena una nyumba mzuri lakini huna choo. Mtani vipi wewe? Unakimbilia kichakani. Piga maisha mwanangu, tupate raha duniani. Usiogope bwana hawa, usiogope viongozi Maziku, usiogope viongozi hawa wanarogeka tu hao, tunawaloga tu. Tunaendea liwale ngende kule kwa raha zetu, no problem. Yes. Bwana, fanya mipango ndugu yangu, nimalizie nyumba yangu hapo. Nakuamini mwana wane. Haya mheshimiwa, acha uoga bwana. Uoga wako ndo maskini wako. Tupige maisha mwana wane. Yes, habari ndo hiyo bwana. Sio heshima diwani. Wina mpaka saa hizi? Kweli ile bucha si iko maka si iko wapi? Hey, nipo najiandaa kutoka. Mbona umechelewa sana?
Hapo nyama nimekosa, nimepata hapo juu.
Umechelewa kweli, yani nimekaa wewe mpaka nasikia kizunguzungu.
Vipi?
Vipi huko mitaani, habari za mitaani vipi? Ziko sawa?
Ila mume wangu samahani.
Na bila samani.
Maana naona ulijiandaa kutoka.
Ndio maana yake.
Kuna neno kidogo ambalo nataka kuongea na wewe.
Hazungumza tu, haina tatizo na kusikiliza.
Unajua mume wangu, wananchi wanalalamika. Wananchi wanalalamika sana.
Kuhusu nini?
Wanalalamika unawanyanyasa.
Ina maana wewe hicho ndio kilichokufanya mpaka uchelewe, si ndio?
Hapana, sijapita popote, nimeenda moja kwa moja buchani. Nilikuwa nimekutana nao njiani. Ndio wamenipa hayo malalamiko. Kwani kuna ubaya wote mimi kuja kukwambia?
Yaani unaniambia nimechelewa, si nimechelewa, nimetokea bucha hii, nimeenda bucha hii, kumbe umepita mitaani, umeenda kuweka umbea, umeenda kuniona kama vipi umechangia na wale watu kuniona mimi sina maana, si ndio maana yake? Kwa maana mimi sina maana mumeo. Baada wewe uzingatie uwe na mimi pamoja tushikamane, au sio bwana? Lakini wewe unaona mimi sina maana, unaenda mitaani huko unaanza kuleta umbea.
Siwezi kukusaliti mume wangu, wewe ni mume wangu, tutashirikiana bega kwa bega, lakini panapobidi kukwambia lazima nikwambie mume wangu. Mimi si ni mkeo.
Wewe ni mshakunaku. Sasa nisubiri. Nisubiri tu hapo. Wewe nisubiri tu hapo.
Kwani tatizo nini? Tunaongea tu hapa mimi na wewe. Kuna ubaya wowote? Mtu kama umefanya kosa usiambiwe.
Simama juu. Simama juu. Simama, hebu kaa. Pita kaa. Tulia hapo. Babu, unanisaliti mimi wewe. Unaniwekea vikao huko eti wana majirani wanakuchukia pumbavu. Unanijua unanisikia, unanijua unanisikia. Unaungana na majirani ili kunisaliti mimi, kuonekana mimi mbaya. Unatumwa sehemu nyingine unaenda sehemu nyingine, mpumbavu mkubwa wewe. Nijue vizuri. Nijue vizuri. Pumbavu.
Sasa watu wanalalamika mimi nisiongee nisiseme. Mimi ni mwanamke wa design gani ambaye sina sauti yoyote kwake?
Shut up! Shut up! Unanichukulia mimi hizi hizi, unanichukulia mimi hizi hizi au sio bwana? Kila mtu na maisha yake. Mbavu. Na hii nyama unayoiona hii, wewe subiri kwanza. Utanijua mimi vizuri na lemba lako hili. Unanichukulia mimi hizi sana. Utanijua mimi nani? Mbavu. Mpuuzi wa maisha wewe. Wewe bado wewe na mimi unaniletea pumbavu. Sasa na hii mboga unaiona hii inaenda nyumba ndogo kwa raha zangu. Wewe karagabao nguku kwa kidonyole na upuzi wako. Tutaonana kesho asubuhi. Mpuuzi wewe. Tutaonana kesho asubuhi.
Tegemea diwani anaweza kafanya vitu vya ajabu na vya kushangaza dunia. Wewe shemeji yangu amekuwa gurumu. Unapiga naye story anakwambia njoo kaa upande huu, njoo kaa upande huu, njoo kaa upande huu kwa sababu huku hakuoni. Au unataka kupiga picha ya selfie ile hivi akamwambia ah, piga upande huu kwa sababu huku ndo jicho lipo. Huku usioni. Kweli? Na yule inavyoonekana amemtoboa na nondo au na kisu bisibisi mfumo huo.
Baba, mimi nilivyokwenda kumwangalia nikamhoji kidogo, akanambiaje, unajua? Oh, ni ngumi au kama sijui ngumi, sijui nondo, sijui nini, mimi mama hata sielewi. Lakini kwa kweli amechakaa, amechakaa, amechakaa. Yaani hajiwezi.
Mama, hiyo sio ngumi. Yule amechokonolewa na kitu chenye ncha kali. Ule ni mchokonoo ule.
Ah.
Wewe nakwambia kwa sababu kama ngumi unaosema wewe wanapigana kina Evander huko kina Michael Wesa wale sijui huko kina nani wale. Mbona wapasuani? Kina Tyson mbona wapasuani macho?
Hilo nalo ni
Sijui umeelewa? Lakini kwa yule jinsi nilivyomwona na urenda unatoka hivi. Ah, yule amechokonolewa. Amechokonolewa kabisa. Na hii ni mbaya sana. Unajua system, nervous system za mwili mzima zipo kwenye jicho. Kama unabisha jibinye hivi unasikia kabisa yani mpaka haja inabana. Jicho. Hii ndio nervous system yote ya mwili. Ukiguswa hapa kuna cut out fulani zinakata. Na kwa nini hamjaenda polisi, hamjachukua hatua yoyote?
Baba, mwanangu, we unakaa unauliza utafikiri kumjui diwani. Wewe umeishi hapa na diwani tabia zake unazijua. Diwani unaweza kumpeleka polisi dakika 10 kesha toka. Ukimpeleka sasa hivi dakika 5 kesha toka. Leo sisi wasema tumpeleke polisi, tunafanya kazi ya bure. Kwa hiyo haina haja mwanangu tukae kimya. Mkaa kimya Mwenyezi Mungu humpa heri. Tunyamaze kimya mwanangu. Lakini kusema kwamba tumpeleke polisi, baba, hey, hatujipendi.
Hii imeniuma sana mamangu.
Ndiyo, ndiyo.
Unajua shemeji yangu sio kwa mchokono ule. Unajua kiongozi unatakiwa utumie madaraka yako vizuri kwa sababu wewe ni kiongozi wa jamii nzima. Huo uwe mfano wa kuigwa, lakini sasa wewe ndo unakuwa nambari moja kwa ajili ya kuleta mambo mabaya. Sasa mimi nasemaje mama, kuna jambo nataka nimfanyie diwani.
Eh? Mungu wangu. Mwanangu hujipendi? Hujitaki? Diwani watu wote Kwenye kitongoji hiki wanamuogopa. Leo unasema kwamba unataka kufanya kitu umuonyeshe diwani. Kweli mwanangu, bado nakupenda. Usifanye hiyo, acha. Yule ni kumwachia Mungu tu pamoja na mitume wake, lakini si wewe ufanye hivyo. Mwanangu, acha na kuomba tafadhali, bado nakuhitaji.
Mama, yule ni diwani na sisi ndo tuliomchagua.
Hey.
Kwa na sisi tunachagua cha kumfanya vile vile. Usio na wasi.
Mbavu. Unaonaje dunia? Unaona dunia 2 2 4 4 5 5? Utakoma kuchukua maneno mitaani kuyaleta nyumbani?
Sirudi tena mume wangu.
Au nikufunge tena kamba niondoke nikae siku tatu nirudi kesho kutwa? Wewe si jeuri? Pumbavu. Sipendi ujinga. Mwanzo na mwisho iwe leo. Sitaki dharau. Aingia ndani. Pumbavu. Pita ndani. Na uje ujipikie mwenyewe. Wow. Shika na takataka lako. Uliza, atakwambia diwani Mzangi, diwani Mzangi, kiboko yao, hapendi dharau. Mwanzo iwe na mwisho. Kuchukua maneno mitaani kuyaleta hapa nyumbani. Eti majirani, majirani. Mimi noma. Pumbavu wa maisha.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Karibu sana.
Asante sana. Nyanya bei gani?
Nyanya bei shilingi 200 200.
Okay, na hilo tikiti maji?
Tikiti maji shilingi 500.
Hebu nifungie nyanya fungu 8.
Fungu 8.
Fungu 8. Funga fungu 8 za nyanya.
Tunafuata agizo la Mheshimiwa Rais la kufanya kazi kwa juhudi. Na nini tena mheshimiwa?
Sana. Weka nyanya fungu 8.
Aisee, leo imekuwa siku nzuri sana kwangu mheshimiwa.
Tena sana.
Kwa sababu toka asubuhi nilikuwa bado sijafanya biashara yoyote ile. Siamini mheshimiwa.
Na umesema tikiti bei gani?
Kitu shilingi 500 tu mheshimiwa.
500. Alete.
Mheshimiwa,
Nini?
samahani na kukumbusha bado hujanilipa.
Nini?
Nakukumbusha bado hujanilipa.
Atakulipa baba yako.
Mume wa mimi huyo. Niambie.
Na angalia angalia wazungu hapa kwa raha zangu, na shida gani?
Wewe tena unapenda raha wewe mume wangu.
Sana.
Haya, endelea. Nini? Mume wangu nini sawa? Jamani! Msaada! Mume wangu, mume wangu, majirani! Mume wangu. Mume wangu. Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kuwataka radhi kwa niaba ya mume wangu. Mnavyomuona hapa mume wangu ana siku ya tatu. Hali hanywi wala ongei. Hivi hivi mnavyomuona. Nimekosa msaada. Sio ndugu, jamaa wala rafiki. Isipokuwa nimeona nyinyi ni watu pekee wa kunisaidia. Nahitaji msaada wenu. Naombeni mnisaidie. Mume wangu anaumwa sana. Najua mume wangu alikuwa hakuna hata mmoja anaelewana naye katika mtaa huu. Lakini mimi sijawahi kuishi hivyo. Mimi kila mmoja nilimpenda. Na kila mtu niliongea naye vizuri na kucheka naye vizuri. Isipokuwa ni mume wangu tu. Basi msichukulie udhaifu wake huo mkashindwa kumsaidia. Naombeni mumsaidie mume wangu. Yeye pia ni binadamu, ila ana mapungufu yake. Na hakuna binadamu aliokosa mapungufu. Kila binadamu ana udhaifu wake.
Binadamu jini huyo.
Naomba mnisaidie. Nahitaji msaada wenu.
Unajua we mama, sisi hatuna matatizo na wewe. Tumekuwa tukiishi vizuri tu na watu wote wanaokuzunguka unaishi nao vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba hatuna lawama yoyote, ila huyo mumeo ndo kikwazo katika hili eneo. Hakuna anayemzungumzia mazuri, yote kwa sababu yake yeye mwenyewe. Anatumia madaraka vibaya. Unapokuwa na madaraka unatakiwa uwe mwadilifu, kiongozi mwadilifu, mwenye kupenda amani, umeona bwana, haki na maendeleo kiujumla. Lakini sasa imekuwa tofauti. Wewe unafikiri hakuna asiyejua kwamba huyu anaumwa? Watu wanajua kama huyo anaumwa, lakini kutokana na matendo yake nobody can come here, hamna atakaye kuja, ila kwa sababu yako wewe mama na huruma yako, na ukaona tuite sisi ndo watu sahihi wa kuja kukusaidia. Gogo hilo hapo limelala. Sasa ni hivi, sisi wacha tukusaidie. Umeona? Ndugu zangu, tumsaidie.
Ah, karibu mheshimiwa.
Safi, niambie bwana.
Salama bwana, za huko?
Ah, safi safi.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana, nimekuja bwana kuulizia maendeleo ya mgonjwa.
Aha. Ah, maendeleo ya mgonjwa yanaendelea vizuri kwa kweli.
Yuko salama kabisa, amejipumzisha kidogo.
Sasa na tutegemee lini labda anaweza kawa sawa kabisa.
Kwa leo nitakuongopea. Kuna vitu kidogo nataka nimalizie, ila kwa kesho nitamruhusu, mtakuja kumchukua.
Na yale masharti sijakosea, uliniambia kwamba nimwagie maji ya moto.
Nimeona. Haujakosea kabisa, uko sawa.
Maana nimwagie maji ya moto nikamchapa chapa na yale majani ya mpapai.
Na hata hivyo na nishamshughulikia tayari kwenye swala lake la tumbo, na ile namba 8 isharudi tayari.
Sawa. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya kuulizia hiyo basi.
Basi haina tabu. Wewe kesho mtakuja kumchukua hapa. Wala haina tabu. So unanijua mimi mambo yangu. Hamna kitu.
Basi.
Nilikuwa nasafisha utumbo wake.
Haya.
Safisha utumbo wake kidogo, nimemtoa ile nani namba 8, nirudi hapo tayari.
Mimi niwashukuru sana ndugu zangu kwa imani yenu, kwa kunihifadhi na kunifanyia jambo jema, kujua mabaya yangu, lakini nawashukuru sana kwa ukaribu wenu na wema wenu.
Mheshimiwa, pamoja na kutushukuru kukusaidia wewe kupona, pia utushukuru kwa kukutia adabu. Kwa maana hicho kitendo kilichotokea sisi ndicho tulichokifanya. Na sio sisi wote, mpango mimi ndo niliusuka.
Karibuni nawasikiliza.
Bana Tekelo, sisi tumekuja hapa bwana, kule kwenye kata yetu kuna diwani. Diwani afati yale maadili ya uongozi yanayotakiwa, amekuwa kinyume kidogo, amekuwa mkorofi, mtu wa kupiga watu, na sisi kama raia tunashindwa sehemu ya kwenda kumshtaki kwa sababu ukienda serikalini yeye tayari ni serikali. Kwa hiyo tunakosa ule uhuru wa wananchi kwenda kushtaki kwa sababu polisi hakai, na polisi ndo watu wake, anakaa nao wenyewe na maisha yake. Na diwani amekuwa mtu wa kupiga watu pale mtaani. Yaani anachokiamua yeye, yaani amekuwa kama Idi Amin Dada. Watu wanavyomuogopa. Na mimi ninavyokuambia hivi, nina shemeji yangu amemchokonoa jicho.
Hii.
Jicho hili sasa hivi halifanyi kazi kabisa.
Binadamu hao.
Nakwambia amemwona shemeji yangu kama dafu, amemchokonoa. Sasa tukasema tuje kwako umfanyie kitu chochote ambacho labda kitaweza kumpa fundisho, ajue kwamba na binadamu sio watu wa mchezo mchezo.
Sawa. Haina shida.
Anyooke tu kwa staili moja au nyingine.
Kweli kabisa. Alafu mganga mtaalamu wangu alivyokuambia mwanangu, sawa sawa. Mimi natamani, yani hata sasa hivi amenikosa chupa. Amenikosa chupa kwa, yani kwa ujasiri wangu mimi nikaenda hivi, chupa ikapita.
Naiona. Alikuwa anahitaji ubongo wako.
Huyo ndo Tekelo huyo.
Alitaka kipande kimoja cha chupa kiingie kwenye ubongo wako.
Umeona?
Tekelo huyo. Tekelo huyo.
Nimekiona, mimi ndo nilikikwepesha sababu nilijua mtakuja.
Huyo ndo Tekelo. Huyo ndo mganga wake Sogidogi.
Eh?
Kwenye ile nyimbo ya kibanda cha simu unaikumbuka ile? Zamani mwisho mwisho kwa utasikia Tekelo mucha sogi.
Ndio huyu.
Si ndo mimi hapa.
Okay.
Sasa mtu huwezi kumzania tu. Ni majukumu mazito mama mimi.
Kweli.
Ngoja tuongee na walimu sawa? Kuna mtu yote atajinyosha?
Eh?
Kuna mtu yote atajinyosha?
Baba mimi nikae tu kabisa hivi.
Hata mimi niko sawa.
Ukitaka kukohoa utasema pia.
Sawa.
Ukitaka kupiga chafya chochote
Basi hivi.
Sawa.
watasalimia na nyinyi wenyewe mtaitikia.
Sawa.
Utawaambieni pole kwa safari. Ai! Mama! Nakufa! Ikwidi!
Matula. Nyanya matula. Nyanya matula. Nyanya matula. Amjambo.
Hatujambo, shikamoo baba.
Marahaba. Nawaona matatizo yenu.
Ndiyo kabisa, nayaona matatizo yenu. Kuna mheshimiwa ananyanyasa sana watu, si ndio?
Diwani huyo.
Ananyanyasa wananchi wake. Namuona huyu mtu mkorofi. Mnataka nimfanye nini mimi?
Usimuue, yani sisi tunachotaka kama umfundishe tu adabu. Ugonjwa wote tu wenye maumivu makali ndio tunachotaka.
Kwa hiyo kazi nifanye mimi, sio?
Baba.
Baba.
Mama.
Ehe.
Naomba kukohoa.
Ah, koa baba. Koa baba.
Baba, nimekohoa.
Haya. Mama unajinyosha?
Nyosha.
Nyosha mama magoti hayo.
Baba, mimi naomba nijinyoshe.
Haya nyosha.
Mnaona ile? Hii inaitwa namba 8. Namba 8 hii ndo naenda kumfunga yule bwana. Nambana na namba 8 kama ilivyojikunja. Atakuwa ajisaidii, aongei, wala apumui. Nambana pumzi. Nambana pumzi. Kama lagamafi. Sawa. Naondoka. Naondoka.
Sasa unaondoka unatuacha sisi hapa baba?
Mna swali?
Si hatu swali baba.
Nauliza kuna swali wakina baba?
Uliza.
Jamani, mtu ana swali la kuongea?
Si hatuna swali, hatuna swali lolote.
Oni jisepe.
Sepa.
Ai! Mama, nakufa. Ikwi.
Ndio.
Wamesemaje huko?
Bado tumeongea nao hapa, wametuambia sijui kuna hiyo namba 8 ametuonyesha hapo, sijui kama watamfunga nani asile sijui asinywe sijui asifanyaje.
Namba 8. Bwana, mnajua uchawi mkubwa sana huu. Yaani huu maana yake kama akifungwa na hii ina maana anakuwa hajisaidii, aongei wala apumui. Hatari sana ndio uchawi huu hapo.
Basi huo ndo sawa huo.
Basi haina tabu.
Yaani hiyo kumkomanyani jirani ndio inayotakiwa hiyo.
Na hajafanya chochote.
Hajafanya chochote. Vile vile tu masharti yetu yale.
Basi hiyo kazi naona wameniachia mwenyewe.
Kujinyoosha, kukoa. Ya.
Nitaifanya hiyo kazi. Baada ya kumaliza kazi, nimeona kazi yenu safi, mtaniletea hela.
Sawa. Haya.
Maana sina ubabaishaji.
Basi sisi tekelo mwacha twende.
Haya. Karibuni sana ndugu yangu.
Asante baba, asante.
Haya.
Hivyo ndivyo tulivyokufanyia.
Jamani, binadamu wabaya kweli, haki ya Mungu.
Ubaya wewe ndio uliouanza.
I say. Sasa mpaka mmefikia kwenda kwa mganga kabisa, kwenda kuniroga kweli jamani? Mnaenda kuniroga kweli jamani?
Mheshimiwa, wewe madaraka umeyatumia vibaya. Tulitegemea hapa katika kata yetu wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuonyesha mfano, lakini wewe umekuwa mtu wa kwanza wa kukiuka maadili ya kiserikali kiujumla na jamii kiujumla. Umekuwa ukipiga watu, unafanya chochote kile ambacho unachoamua, na sisi hatuwezi kukufanya jambo lolote. Wewe tena ndo chombo cha dola tena, tutakufanya nini? Tukisema tukupeleke polisi pale unakaa kidogo umetoka. Tukisema tuchukue maamuzi tuje kukupiga vipi, wewe kita jeshi la polisi, sisi wote tunatoka, tunangoka. Kwa sisi hatuna la kukufanya. Wewe ni kiongozi. Kiongozi anatakiwa uwe ndo mfano katika nani yetu. Lakini ikawa tofauti. Sasa hiyo ndio ujue kama binadamu ni mbaya kuliko vile unavyomzania. Usimwone tu kwa sababu mpole mpole mnyonge unaweza ukafanya jambo lolote ukampiga ukamfanyaje. Akibadilika inakuwa ni mara mbili zaidi ya unavyofanya wewe.
Basi hapo kweli nimewaelewa eh. I say. Basi sawa, na mimi nitafanya mpango ili niweze kuwaitisha wananchi wangu wote wa kata hii ili niwaweke kikao niweze kutubu
Na sio utubu tu kwa raia wako. Utubu hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu matendo ulikuwa unafanya ni dhambi.
na kukiri yale mabaya yangu. Kwa kweli nitafanya hivyo.
Hiyo itakuwa jambo zuri sana mume wangu.
I say.
Tumekusamehe.
Nashukuru sana. Ndugu zangu, kuanzia leo nimebadilika.
Yes.